Tu unasikia oh, nguvu zetu sasa hivi tunazielekeza wapi? Nguvu gani uliobakiwa nayo wewe? Umebakiwa na nguvu ya kujisaidia tu, hakuna nguvu nyingine. Ni kujisaidia ndio kulikobakia.
Wanazielekeza wapi kwa maana ya kwamba
Yaani nguvu zetu sasa hivi tunapelekea sehemu fulani, nguvu zetu tunapeleka sehemu fulani. Sasa hivi huku kumeshayumba tunapeleka sehemu fulani. Huwezi kutuambia hilo neno. Wewe nguvu, una nguvu gani iliyobakia? Unaenda kucheza na Wydad. Unajua lile jina lao lina uzungu uzungu kidogo, lina Kiingereza ambacho kikitafsiri kuja Tanzania kinakuja kihivyo yani. Wydad.
Wydad.
Why daddy? Why? Umefunga moja. Why? Why daddy? Why? Come on daddy. Why?
Ni kwa kiasi gani umefurahia matokeo ya leo, ushindi wa mabao 4?
Mimi nafurahia matokeo na uwezo wa mpira pia, aina ya uchezaji wa mpira. Ndio maana na furaha kwa sababu wenzetu Colos wanaweza wakashinda, lakini ndio watu pekee ambao wanaoweza kushinda na wasiwe na furaha. Ushawahi kumuona mtu anashinda alafu afurahii?
Jana umeona, lakini
Ushawahi kuona mtu anashinda alafu afurahii?
jana wamefurahi
Hawajafurahi brother. Hawajafurahi. Kuna kushinda magoli, alafu kuna burudani ya uwanjani. Kuna uwezo ule ukitazama kabisa kwamba huyu kocha wetu anatuonyesha kitu cha ziada. Kwa hiyo wenzetu wanabenchika. Benchika manake yule anaenda kubenchika, anaenda kukaa benchi muda sio mrefu. Hana masaa mengi atakwenda kukaa benchi, atabenchika.
Masaa tena au miezi.
Masaa tu, ana muda mchache sana. Nina mashaka kama anaweza akala Pasaka Dar es Salaam. Sina uhakika naye.
Kwa kiwango ambacho amekionyesha kwa Simba.
Kiwango gani? Hawa wachezaji wanachokicheza ni wanacheza kwa sababu kuna swala la usajili hapa jamani. Tukumbuke hilo. Wachezaji wa Simba wanajitoa sasa hivi kwa sababu ya usajili. Ngojeni usajili upite. Wanarudi tena vile vile na hao wanapambana hivi kuhakikisha wanabaki. Wewe unadhaniaga wale wachezaji wao wakubwa wale wanabakiaga kwa sababu gani? Wanabaki kwa sababu viongozi wakija kustuka, wanakuja kustuka tayari wameshawasajili hao, wameshawabakisha wale wale. Alafu ndo mama yangu badala ya huyu aondoke, kumbe kwa sababu kuna ming'anyira, unaijua ming'anyira? Kuna ming'anyira na nini kwa sababu wenyewe si mabingwa wa ming'anyira.
Okay. Okay, ndio ito Minganyila hiyo.
Ming'anyira.
Bwana, Robertinho wakati yupo Gamondi tulikuwa tunamuona, tukaona utofauti wa vikosi viwili vya Simba na Yanga, ushindi wa mabao 5-5 hasa mwanzo wa ligi. Benchika naye ametua tu, yeye kaongoza kikosi kwenye mechi moja, lakini leo ameshuhudia Gamondi tena akimpiga mtu 4. Unahisi kwa ulivyoona Simba ya Benchika na utofauti wa Yanga hii ya Gamondi, bado level itazidi kuwa kubwa vile vile?
Ni kuna yani ni wale wale tu Benchika na yule nani nani? Robertinho. Ni Abdalla kumuita Dula tu, bado hujabadilisha jina kwamba wewe Abdalla, sio Abdalla bwana, anaitwa Dula huyu. Ni yale yale tu. Kwa hiyo huyu naye nyinyi mtakuja kuona tu. Kuna kasoro mtakuja kuigundua kwa sababu huyu wengi wanasema sijui mara bongozozo sijui nini, ndio bongozozo sijui nini. Chukueni picha ya bongozozo. Mimi na mashaka kwa sababu sasa hivi wewe unamsikia bongozozo anaongeongea. Wamemchukua bongozozo wa watu hao. Hao wamemchukua bongozozo. Haki ya Mungu, wewe bongozozo unamsikia sasa hivi au unaona bongozozo yuko wapi? Yuko nchi gani? Nitafutie sehemu ambako bongozozo yupo. Ndio huyu huyu kachukuliwa kaletwa pale. Na kaambiwa hapa wewe sasa usiongee ongee sijui mambo ya utalii sijui kitu gani, acha. Sema wewe unasimamia mambo ya nani hapa, umekuja wewe jina lako tunakuita Benchika, yani maana yake utakaa sana benchi.
Kwa maana hiyo nahisi Gamondi ametuma salamu kwamba kuna mtu mwenye utawala wake hapa Tanzania.
Ndio sie tuna utawala wetu na tuna wachezaji watatu tumeshawasajili wazuri sana wenye viwango vya juu sana. Taarifa kamili mtatangaziwa.
Kweli Yanga anafuzu makundi, lakini kama utaendelea na figisu figisu wanazowafanyia Yanga atahujumiwa na atatoka. Ila kiukweli wakienda kihalali, Yanga ana quality, ana kikosi, ana kila sababu ya kuingia robo finali.
Ni figisu gani hizo ambazo unaziona anafanyiwa Yanga?
Marefa wewe mwenyewe unaona hata ile mechi ya Madiama kilichotokea, nadhani waandishi wenyewe mmeshuhudia, kila mmoja aliona. Kiukweli Yanga kama hakuhujumiwa robo finali anatinga. Yeah.
Jumanne ni Simba, Jumatano ni Yanga. Timu gani unaipa nafasi kufuzu katika hatua ya robo finali ya michuano hii?
Timu zote zina wakati mgumu, lakini timu yetu Simba ina wakati mgumu zaidi.
Kwa nini?
Kikosi kinaonekana inavyocheza. Unajua watu wengi wanaenda kumpima Simba kwenye mechi ya Kagera Sugar. Ushanielewa? Ukiangalia mabeki wa Simba walifanya makosa mengi sana kwenye ile mechi. Light kama pangekuwa kuna forward yule forward angekuwa yuko vizuri, tungeadhibiwa dakika yoyote. Timu yetu bado tunajitafuta kwenye mechi ya Wydad, lolote linaweza likatokea. Lakini ukiangalia wananchi washajipata. Kwa hiyo mimi nawapa nafasi sana wananchi ya kufuzu. Ikitokea wametolewa bahati mbaya.
Bwana, wakati Misso Misondo anaburudisha Mbagala, upande wa pili Yanga wametambulisha mchezaji. Vipi usajili kwa upande wa Simba? Unadhani mchezaji yote gani wa aina gani ambaye inahitajika kwa sasa?
Nadhani chenye faida kimeonekana. Chenye faida kimeonekana.
Kipi hicho?
Wamezindua makoti tumevaa, lakini wenzetu wamezindua wachezaji. Nadhani mmeshuhudia. Na mchezaji ni mchezaji ambaye mimi kwa kabisa niliaminishwa kwamba amesajiliwa na timu yangu.
Na nilikuwa natembea kifua mbele kwamba ule mchezaji ni wa kwetu. Lakini leo nimeshangaa tangazo ya Yanga.
Unataka kusema kwamba mmeibiwa mchezaji?
Hatujaibiwa, uongozi wenyewe uko wapi?
Kwamba Simba ina uongozi?
Uongozi wenyewe kugombania wachezaji uko wapi? Watu wa fitina Simba hamna tena, kilichobakia ni kuomba Mungu. Sisi tumezindua majezi na mimi leo nimekula miso misondo, lakini burudani nimeipata hapa.
Hapa walifuata burudani.
Burudani nimetoka mbali, nimefuata burudani.
DJ kwa staili hiyo, kumbe unaweza kuwa miongoni mwa wale waliobadili jezi wakavaa za kijani kwa timu.
Haya wewe sikiliza, huwezi kuvaa jezi ya timu nyingine wakati wewe ni mshabiki wa timu nyingine. Mimi leo naweza kukuonesha meseji Simba wamenitumia kwamba wewe ni shabiki wetu wa ukweli, tunaomba uje uwanjani. Sasa unaniuliza swali gani? Wewe meseji nikuoneshe? Meseji wamesambaza kwa mashabiki leo kama mjaziona.
Kwamba Jumanne mwende uwanjani.
Twende uwanjani na viingilio wametokea pale tukate tiketi. Kwa hiyo na mimi nimeipokea, kwa hiyo na mimi wananitambua kama shabiki wao. Wangekuwa wanitambui wasingenitumia meseji.
Bwana Benchika katika ametua pale mzigoni, wanasema kuna fitness imebadilika kwa wachezaji. Wewe umeiona
Sijaiona. Kwa sababu Benchika na mechi mbili, mechi ya kwanza tumefungwa, mechi ya pili tumemfunga Kagera. Kagera na Wydad ni quality mbili tofauti, mbingu na ardhi. Huwezi kumpima Wydad kwa Kagera. Ushanielewa? Tunaojipa moyo kwamba tumempiga Kagera tutamfunga Wydad, hilo swala tusahau. Ni quality mbili tofauti. Wydad ni bingwa wa Afrika unajua. Kagera amechukua kombe hata sikumbuki mwaka gani la ligi. Kwa hiyo mimi nadhani ni quality. Kagera iko nafasi ya 12, umlinganishe na bingwa. Jamani, hiyo Jumanne mechi itakuwa ngumu. Na hii tabia ya kuwatia moyo mashabiki ndio wanatoka pambe, ukionekana tunakupiga mawe.
kwamba hamasa hazisaidii?
Hamasa inasaidia nini babu? Labda nimpe mbinu ya hamasa. Sawa, akitaka msemaji tujaye uwanjani afanye vifuatavyo. Kwanza, viingilio mzunguko au uwanja mzima uwe bure. Moze Katumbi anaweza amefanya bure, Mo anakwama wapi? Ina maana Moze ana hela kuliko Mo pale. Afanye viingilio bure. Atoe jezi za Simba kama zawadi kwa mashabiki watakaokuja uwanjani. Na cha mwisho tupewe 10,000 ya nauli. Ule uwanja unatapika ule.
Yaani kushangilia timu mlipe.
Hizo ni idea, hizo idea unazipata wapi mwanangu? Hizi idea unazipata kwa MCHOME.
Bwana kuna mawe bwana. Sogea sana, kuna mawe bwana.
Atupe 10,000 10,000 ya nauli. Jamani mkija uwanjani, yani hiyo hamasa uendi Mbagala. Hiyo hamasa unaifanyia chumbani.
Bwana poa sana.
Haina baya.
Tunamwombea kheri.
Mnatamani kwenda naye yeye kwenye hatua inayofuata.
Sio tunatamani, kwa sababu unajua sisi Yanga ina asili ya Kiarabu. Yanga ina asili ya Kiarabu, kwa hiyo tuna Uarabu fulani ambao tunao. Wenzetu wanajaribu kusema wao Waarabu, lakini wakikumbuka kwamba hawana ndugu wa Iraki au wapi kwenye vita, kwa sababu wewe unasema mimi sisi Waarabu, sisi Waarabu. Kuna vita zinatokea Yemen wapi huko, haujaletewa hata taarifa ya msiba kwamba kuna mjomba wako amedondokewa hata na bomu la kichwa kafa. Sisi at least tuna Waarabu ambao wapo, tuna ndugu zetu ambao wamenani. Mimi ukinitazama hivi kwa nje unaniona nina weusi, lakini ndani mimi Mwarabu.
Unasemaje?
Ndio kama hivyo.
Nani wewe ni Mwarabu kabisa yani.
Yes.
Sasa Uarabu wako asili yake ni wapi?
Ndio maana Kazimzumbwi.
Kuna Waarabu Kazimzumbwi?
Kazimzumbwi, ukija Kazimzumbwi utawakuta Waarabu.
Waarabu. Okay, au ni Waarabu wa Kazimzumbwi.
Waarabu. Waarabu wa Kazimzumbwi.
Kiarabu chake wanazungumzaje hao wa Kazimzumbwi?
Wewe ukija pale utasikia tu ulongate waukae nini kwa mgima ni mgima, ulongachoni ndio hivyo.
Sio Kizaramo hivi.
Hapana, sio Kizaramo, ni Kiarabu kilichochangamka ya. Lakini bado nakukumbusha kwamba Wydad. Asante sana.
Shukrani sana.
Kikosi cha Yanga, aliye benchi ni bora kuliko aliye ndani, aliye ndani ni bora kuliko aliye benchi. Angalia leo Skudu amekaa benchi kwa muda gani? Skudu Makudubela umepigaje hapo? Hatari, magoli ya kwenye kideo matupu. Kiukweli mimi Yanga niwapongeze, wana kikosi bora, wana timu pana na wana uwezo wa kushinda mashindano yoyote.
Goli gani ambalo limekuwa bora zaidi kwa upande wako?
Mi kwangu naona magoli mawili, la Aziz Ki na la Skudu. Afu Aziz Ki jamani, inabidi tumuundie tume. Hii tabia kutupiga piga matobo, anatudhalilisha.
Na leo kapiga
Leo katupiga tena tobo lingine, kawapiga jamaa tobo kafunga. Yaani hii so fair. Kiukweli Aziz Ki ifikie moment aonee huruma wa Tanzania. Hii anawazalilisha wachezaji. Yeah. So magoli ya bahati nasibu, wala so goli la refa, wala hamna msaada wote tuliopata leo. Watu wamepiga boli, boli limetembea, mpira unaonekana pasi inaanzia nyuma hadi golini goli. Huu ndio mpira ambao tunautamani na sisi tuucheze. Lakini kwa wachezaji wetu tuendelee kuomba Mungu. Insha Allah.
na hiyo rotation ulikuwa unaihitaji ya kikosi
Rotation ya kwetu. Sasa kuna rotation wachezaji hawapewi nafasi, rotation gani?
hapa hivi ya leo, mashabiki wamelia sana, wanataka kuona kina Sure Boy wakicheza.
Ya. Wanacheza.